Baba, tuna kiu na wewe, tuna shauku na wewe. Katikati ya dunia na majira ambayo dunia inapambana kuufanya ulimwengu wetu kuwa jangwa, kuwa ukame, kuwa kukosa maono, kuwa kukosa mafunuo, kuwa kukosa nguvu za kuendelea, sisi tuna shauku na wewe, tuna kiu na wewe, tunakuhitaji zaidi ya kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Roho Mtakatifu, uitosheleze mioyo yetu leo.
Rika mama maseke. Rakabosa karama mama.
Tuna shauku na wewe,
Naikabo yeketemo mamo.
tuna shauku na wewe.
Rikabobosa.
Umesema utamimina maji katikati ya moyo wenye kiu, utaupa moyo chakula moyo wenye njaa. Tumekuja tukiwa na shauku na wewe,
Ah.
itosheleze shauku yetu leo, ili kwa kunywa maji hayo tuweze kustawi vipawa ndani yetu, tuweze kustawi uwezo wako wa kimbingu ndani yetu, tuweze kwenda safari ya utimilifu kwa jina la Yesu.
Katabosa. Katarabose kemomo. Rikabababasa.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Rakaimosaka. Rakamama maseke. Rikabasa. Yeketemo.
Amen,
Rikasa.
amen,
Thank you, Jesus.
amen, amen, amen. Nyosha mkono wako juu, sema: Roho Mtakatifu, nina kiu na wewe, nina shauku na wewe.
Roho Mtakatifu, nina kiu na wewe, na shauku na wewe.
Siku ya leo sihitaji jambo lolote kupita ndani ya moyo wangu zaidi ya ile shauku yangu na kiu ya kukutaka wewe.
Siku ya leo. Sihitaji jambo lolote kupita ndani ya moyo wangu zaidi ya shauku yangu na kiu ya kukutaka wewe.
Naomba leo uitimize na kuikamilisha na kuitosheleza shauku yangu kwa jina la Yesu.
Naomba leo uitimize, e Bwana, na kuikamilisha na kuitosheleza shauku yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Naomba uketi mahali ulipo.
Yes, amen.
Naomba uketi mahali ulipo tafadhali. Jambo la kwanza kabisa, unajua asili ya mwanadamu ameumbwa katika kuwa kiumbe cha heshima, na hitaji la kila mwanadamu duniani ni kuona anaheshimiwa, no matter what, kwamba ni mtu anaonekana vipi. Madam kuna roho ya uhai ndani yake, kuna pumzi ya uhai, hata kama hana miguu yote, hata kama hana mikono yote, hata kama hana viungo vya muhimu katika mwili wake, as long as anapumua, anaishi, anahitaji kuheshimiwa. Katika ile falsafa ya haki za binadamu, binadamu anaonekana kuwa binadamu anastahili kuheshimiwa na kupewa haki madam mtu anapumua katika mwili huo. Kwa haijalishi hana macho, hana viungo fulani, ana ulemavu katika mwili, lakini madam ana pumzi ya uhai, ana haki ya kuishi na ana haki ya kuheshimiwa. Kwa nini nasema haya? Kwa nasema haya? Hakuna jambo la thamani duniani pindi unapoona sasa umeheshimiwa. Ni kweli si kweli? Ukipata heshima, kuheshimiwa, sometimes unaweza kupoteza maneno ya kusema, ukajikuta unalia machozi. Bishop, umenisikia mara nyingi na kuita baba, lakini cha ajabu wewe ni pacha wangu. Tumezaliwa mwaka mmoja na tarehe moja, isipokuwa mwezi tu. Mimi wa 12, yeye wa 10, ila tarehe 25 na mwaka huo, ila mwaka sikutajii. Amen, amen. Kwa hiyo niko kwa pacha wangu. Tumezaliwa tarehe 1 ambayo ni 25 sisi ndio, na mwaka huo, ila mwezi mimi wa 12, yeye wa 10. So utaona jinsi gani wakati mwingine Mungu anapotengeneza connection Katikati ya watu. Lakini nilipoingia tu hapa mahali sikujiona mgeni tena. Nilijiona mwenyeji kwa sababu ndege wafananao wanaruka pamoja. Amen, amen. Sidhani kama ukimchukua bata ukampeleka katikati ya bata wenzie atawashangaa tena bata wenzie. Wakiogelea kwenye matope kwenye maji atawashangaa. Ila bata ukimpeleka katikati ya kuku lazima ashangae, japo ana mabawa kama yeye. Lakini nimefika hapo nikakuta nyinyi ni bata wenzangu. Ndio maana nikaingia direct kwanza kuogelea pamoja. Kwa mpaka dakika mimi sio mwenyeji tena. Amen, amen. Sio mwenyeji, sio mgeni amen. Mimi ni mwenyeji pamoja naye. Bishop, nashukuru, na Mama Bishop, nashukuru kwa heshima ambayo umenipa. Sikutarajia kabisa kwamba ningesimama kwenye mimbari leo, kwenye madhabahu, na kila wakati ninaposimama kwenye madhabahu huwa naogopa, kwa sababu sisimami kwa kuwa nina kitu cha kusema tu kwa Mungu, lakini pia ni heshima ya mbingu juu yangu. Amen. Naitwa Kennedy Ekemwa. Mungu ameniita kuwa mtume, lakini utume ni kama official calling, na mimi sikujua hata nimeitiwa nini, kwa sababu nilizaliwa ndani ya Pentecost Holiness Association Mission Church. Wengine hata hamjawahi kuisikia. Hizo ndo Pentecost zile za mababa za mwanzo za missionary. Kwa babangu alikuwa ni askofu, mamangu alikuwa ni prophet. Lakini cha ajabu miaka hiyo makanisa yetu ya Pentecost kwa namna hiyo walikuwa hawezi kurecognize hizi huduma tano. Kwa hiyo ukisikia ni mtume ungeonekana una imani nyingine. Ukisema mimi ni nabii ndo kabisa una miungu yako. Amen, amen. Lakini ni historia ndefu, sintasema leo, ni ushuhuda mkubwa. Ila Mungu aliweka ndani yangu shauku, kwa sababu wazazi waniambia wewe ni mnadhiri wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na shauku kubwa sana ndani ya kumtaka Mungu, nikaanza kumwambia Yesu, Yesu wewe ulikutana na Sauli, nakutafuta sana sikuoni, na bidii sikuoni, naomba tukutane. So ni long story. Nimepita mpaka kwenye Uislamu nikasilimu. Namtafuta Yesu, ananiambia Yesu yuko kwenye Biblia. Unaona mashehe hawa? Hao mashehe wale wa Dagoni. Sasa ufahamu tena huna. Sema kumbe mashehe hao kumbe ndo wanasali vizuri. Nikasilimu nikawa Juma kutoka Emmanuel. Kwa baba akasema mtoto mwacheni tu, anajua huyu ni mnadhiri, mwacheni. Kwa baada hapo hakuna dini ambayo sikuingia. Nikatoka Uislamu tena nikaingia Roma. Pengine rozari ile ikiwaka usiku ile ndio Yesu anapatikana pale. Bado ikifika kipindi Mungu inakata. Nikaenda Sabato, nikapenda sana maandiko. Maandiko yanavyochambua maandiko. Kuna mtu mmoja alifundisha Armagedoni sio nini nini. Nikapenda anavyochambua maandiko. Nikaingia pale nikasema hapa patapatikana Yesu. Wapi? Kagoma. Baadaye nikakutana na gazeti moja inaandikwa Awaken, yani Amkeni, ya Mashahidi wa Yehova. Nikasema hawa inawezekana kweli Yesu huku huku. Kumbe kuna kutawala hapa, utamiliki magorofa, utamiliki sirikuru, unajichagua pa kumiliki. Nikaingia hapo, nikawa na bidii sana na wao, ikakata. Baada ya hapo nikajikuta ni sugu asiyesikia injili ya aina yoyote. Na niliingia kwa kweli mtoto wa askofu kufanya vituko sana duniani. Nirudi duniani kufanya maajabu sana. Lakini ikiwa nikinywa, nikilewa, mama alipokuwa anahubiri hapa habari za kwenda disco, za kwenda kujirusha, kuna vitu alikuwa anagusa na nikumbusha sana. Lakini mwenzio niko namtafuta Yesu. Amen, amen. Nikirudi nimelewa vibaya mno. Na kwa bahati nzuri nilikuwa sifanyi starehe za dhiki, nilikuwa na pesa. Kuna chukua timu ya watu nenda nao, twendeni mkale mkanywe. Akasema lakini huyu jamaa wewe kama mchungaji ambaye twendeni. Tunakunywa tukinywa, afu nakunywa pombe kali. Nikishamaliza nikirudi nyumbani nilikuwa sijawahi kuacha Biblia kwa bahati nzuri. Kwa hiyo nafungua Biblia mahali fulani nasoma tu pakulala vizuri usikabwe.
Alafu naomba Yesu, nimelewa sana, naomba tukutane, unitokee. Usiponitokea bora nifie dhambini, sintaacha kunywa, sintaacha starehe. Finally Yesu alinitokea. Na ukimtaka Yesu, let me tell you something. Kuna watu wanasema wamekutana na Yesu, ana smile sio na ndevu na nini. Yesu ukimtaka kutokea na kutokea kama kamanda wa vita. Kwa sababu lazima kuna vitu anaoperate ndani yako. Kuna bakora za kukupiga. Yaani kuna vitu alivifanya ndani ya masaa matatu manne. Nilipotoka pale sura imejaa kamasi, sieleweki, nimekunjwa kweli kweli. Na akaondoa kila kitu, na kutoka pale ndipo ambapo alisema nami, nimekuita kuwa mtume wangu kwa mataifa, utanitumikia. Na inuka ukabatizwe. Nilipoinuka pale chini, nimezungukwa na watu, ibada imeisha. Naambia nipelekeni mkanibatize sasa. Na wenyewe wananishangaa. Na wakasema kweli Yesu kiboko. Huyu muuni, maana sasa hata nilipoenda kanisani nilikuwa siwezi kuvaa hata nguo nini. Yaani hii nimevaa kwenye ulokole hii. Nilikuwa napiga cuts zangu, nimepiga bonge la buti, na mimi nadhani hili ndo angalau kwa Pentecost kwa watanikubali kanisani leo. Lakini bado naonekana muuni. Lakini nilipokunjwa pale akasema kweli Yesu yupo, amemkunja muuni huyu. Watu wakaogopa. So hivyo ndo story kidogo jinsi ambavyo nilikutana na Yesu. From that time, kutoka hapo I see Yesu ni halisia. Kwa hiyo nimeokoka kwa namna hiyo, na kwa bahati nzuri niliokokea kwenye kanisa la mitume na manabii. Kwa nilipookoka pale ndo babangu wa kiroho kaanza kunilea. Then by that time nilikuwa Zambia. Kaanza kunilea, kunifundisha maombi ya kuvunja magano, ma spirit. Sasa angalia, tulikuwa ni wa Pentecost. Hatujawahi kuona hata kwa waganga kienyeji, lakini mizimu akituacha salama kabisa. Kwa nikaanza kudeal na hizo spirits na kufundishwa, nikaingia chuo, nikaingia masomo. Kwa hiyo mpaka hapo baadaye nikapewa special ordination, kuachiliwa kabisa sasa kwamba nifanye kazi ya Mungu. Na Mungu. Kwa hiyo issue ya kumjua Mungu, wakati wa kumjua Mungu kuna vitu vinabadilika ndani yako. Amen. Kwa hiyo nimetoka mlimani, niko mlimani. Niweka kambi pale Kifuru pale, ndio niko pale. Lakini cha ajabu, unajua kuna namna fulani Mungu akishakuwekea hali, ghafla tu mazingira yanajitengeneza, watu wanashangaa wamekuzunguka. Nikiwa mlimani hapo hapo tayari kuna timu kubwa ya watu ambao wanakuja mlimani wanaomba, lakini pia mimi ndo nawajibika na afya zao zote. Maana mtu anaweza kaja mlimani hana chakula, hajui atafungulia nini. Kwa nimeweka kambi na nimeweka kila kitu pale. Funga, lakini wakati wa kufungulia, usistruggle. Pata chakula unachotaka, pata kama ni uji na nini. Lakini kuna siku hata ukitaka kula pilau kufungulia, kwani ni dhambi? Umefunga siku tatu kavu ukafungulia pilau yako na mbuzi na nyama choma, si ndio? Kwa sisi tumevuka kiwango cha ufahamu. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Hey, changamka. Wangapi wana roho wa Mungu hapo? Hallelujah. Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa neema na naendelea nayo maombi, lakini nilipoitwa na baba hapa nilisikia ndani yangu kabisa kuna kitu ambacho nahitaji pia kutoka kwake. Nahitaji neema kutoka kwake. Kama hiyo neema, kama wewe ulikuwa unasuasua, mimi naibeba yote leo. Lakini jambo la mwisho kabla siingia kwenye neno, nilikuwa nasikia kabisa nilipoingia tu hapa malangoni, nilikuwa nasikia jambo moja. Kila madhabahu ambayo naenda, Mungu ananipa kupanda mbegu. Sijawahi kwenda madhabahu yoyote bila kupanda mbegu kwenye madhabahu. Hata kama sina kitu, I have to do something. Kwa hiyo na mimi nitanunua mifuko miwili ya simenti kama alama, na mimi mbingu za hapa zinikumbuke. Amen, amen. Kwa hiyo ni mbegu, lakini kwa kadri ya neema Mungu atakavyonijalia, basi nitazidi kushiriki, kwa sababu mitume ni wajenzi na ndio wamepewa dhamana ya msingi wa kanisa la Kristo. So the mark of an apostolic, lazima uwekeze kwenye ufalme wa Mungu. Amen, amen. Mimi wakati Mungu sasa ananiita nimtumikie, nimepambana sana na Mungu Baba, nikutumikie mimi nianze watasema mimi naomba sadaka zao madhabahuni. Hofu yangu ilikuwa ni sadaka madhabahuni. Kwa sikutaka kabisa kuwa mchungaji, kuchunga kanisa, sikutaka kabisa. Ungesikia maombi yangu naomba ungenicheka. Naambia Mungu, kibidi nipe dunia nzima, pesa zikae kwenye mikono yangu, alafu nitapakaze makanisa kila mahali na wakabidhi wachungaji wanachunga bila shida. Lakini Mungu akasema wapi utahubiri injili huko? Nimesha kuchomoka kwenda kufanya biashara nikaacha, akanirudishe kaa hapa. Nikasalenda, lakini bado moyo wangu napenda kutekeleza wajibu wangu wa kumtumikia Mungu kwa mikono yangu. Paulo anasema si kwamba hatuna uwezo wa kuchukua pesa kwenu, tunahitaji. Tukipanda vya rohoni mtupe vya mwilini, si ndio? Lakini anasema hapana, lakini mimi kuna wakati niwanyang'anya watu vitu vyao nikawapa ninyi, nikajenga ufalme. Kwa nini? Kwa mikono yangu, nikafanya kazi kwa mikono. Jamani, mmebarikiwa nyinyi ambao mko chini ya mafuta haya. Amen, amen. Sisemi kuwapaka mafuta, nasema ukweli kutoka moyoni. Mmebarikiwa kuwa chini ya mafuta haya. Lakini pia baraka nyingine, hakuna kitu kizuri kama kuwa limbuko mpaka unafika kwenye hatima ya jambo. Wakati naangalia pale picha, naona ile gorofa, naona nyumba moja ambayo ina utukufu mkubwa sana. Amen, amen. Ina utukufu mkubwa sana. Lakini utukufu huo watakapokuwa mataifa yanakuja hapa toka duniani, pande zote za dunia wanakuja hapa. Amen, amen. Tikize mwenzio, kaa sawa sawa wewe. Mwambie mwenzio kaa sawa sawa. Mungu atakuwa akikumbuka mnachokifanya leo. Amen, amen. Chochote upandacho kwa Mungu, sadaka yako na jinyima, ule utukufu wa ile nyumba ya Bwana, zile baraka zitaambatana na wewe. Kama utakuwepo, kizazi chako hakitasafa, Mungu atakumbuka ile alama ulioweka kwenye ile jengo. Amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni limbuko. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Nataka ninene ya kunena imeisha, maana mama amemaliza yote. Mama amemaliza. Kama kuna kitu ambacho leo kimekosekana kwa kanisa kama fundisho la maana la msingi kwa kanisa, ni habari za Roho Mtakatifu. Amina. Kuna pointi moja kubwa lisema, ukiwa na utupu. Wakristo wengi leo wanaishi kama yatima, wakiwa watupu. Lakini kwa namna ambavyo hawakupaswa kuwa hivyo pindi kama wangeelewa kuhusu habari za nani? Za Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akisema, sintawaacha yatima wakiwa, sintaacha watupu, nitamwagiza Roho Mtakatifu atakuja kwenu. Lakini leo Roho Mtakatifu amekuwa kama ziada fulani hivi. Amen, amen. Roho Mtakatifu akiwa sehemu ya maisha yetu, ndipo unapoanza kuenjoy ule Ukristo na utumishi kwa ujumla. Sasa basi, kutokea pale ambapo mama Mungu akubariki sana. Alafu muda ule nilikuwa nikisema mama nitoe sadaka yangu ya kujiambatanisha, sijui ikawaje kuwaje. Ngoja mimi mafuta hayo niachukue mamangu. Amen, amen. Ameongea vitu ambavyo viko very sensitive. Roho Mtakatifu. Roho. Lakini kuna point aliongea pia, kwa nini watu hawafundishi Roho Mtakatifu? Kwa sababu hawahitaji wewe utembee katika siri ya ushindi ambao umekusudiwa katika Kristo. Amen. Sema nguvu ya shauku. Sema nguvu ya shauku. Sema nguvu ya shauku. Kitabu cha Zaburi 42 Mstari wa kwanza na wa pili naomba usome. Hilo ndio somo letu ambalo tunaingia kwenye hatua ya pili ya kile ambacho ni cha Roho Mtakatifu vile vile. Karibu usome kaka.
Amen. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Kama ayala aonavyo shauku, kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji,
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu.
Yes.
Endelea mstari wa pili.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai. Ndiyo.
Lini nitakapokuja nikuone?
Anasema nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu aliye hai.
Yes.
Ni lini nitakapokuja ili nikuone?
Ili nionekane mbele za Mungu.
Ili nipate kuonekana mbele za Mungu. Hapo hapo.
Amen.
Kutokea kwenye andiko hilo tunakutana na neno la msingi, nguvu ya shauku.
Amen.
Kwa neema ya Mungu, Mungu ameniita kuwa mtume, lakini pia Mungu amenipa karama ya unabii, lakini pia amenipa kipawa cha ualimu.
Amen. Amen.
Kwa alipokuwa baba anazungumza habari za chuo, nikasema hicho chuo natamani na mimi niwe miongoni mwa wanafunzi, lakini pia hata nikiwa mwalimu pia itasaidia. Utanipaka mafuta ya ualimu, labda nikawa lecturer. Anasema kama ayala aionevyo shauku nini mito ya maji. Kama ayala aionevyo shauku mito ya maji. Wengi tunajua maisha ya mwanadamu na maisha ya kila kiumbe hai duniani, kuishi kwa hicho kitu, hicho kiumbe na kuishi kwa wanadamu kunategemea sana uwepo wa maji, kwa sababu maji ni uhai na uhai uko ndani ya maji. Nimepita pale stendi, nimekaa kidogo wakati nasubiri usafiri pale nitoke, nimekaa kidogo na vijana kwenye kijiwe, nikaa nazungumza nao kidogo habari za ufalme. Wakaniambia, mtumishi wa Mungu, ni kweli unachoongea kuhusu habari za Yesu Kristo, lakini kuna shida hapa. Wakawa wanataniana habari za maji, kwamba watu walioko Kimara huku siku hizi utawaona tu jinsi ambavyo hawajaoga. Kwa hiyo walikuwa wanaongea utani, wengine wakasema hapana, si kwetu kuna maji, mbona mimi nimeoga? Wakawa wanataniana pale. Wakamwona hata mzee anapendeza, huyu ametoka sehemu za maji. Kuna watu ambao hata ukivaa suti mahali ambako kuna maji wanaonekana kabisa hawajaoga. Mimi nikaibeba ile kwamba hakuna kitu cha thamani kama maji. Amina, amen. Na hata kwenye taifa, kwenye mambo ya kiserikali, kwenye sera kuu za kitaifa na serikali, jambo la kwanza ambalo litafanya mambo yote, miradi, chochote, ni ule uhakika kwanza maji yawepo. Kwa sababu bila maji hakuna kilimo, bila maji hakuna umeme, bila maji yani chochote ambacho kinahitajika, energy, hitaji maji. Sasa basi, mwandishi huyu wa hii kitabu anazungumza habari ya kuwepo na shauku na Mungu, lakini shauku hiyo anaifananisha na ile shauku ambayo huwa nayo mnyama anaitwa ayala. Ayala ni nani? Ni mnyama. Mnyama huyu ni kama hao wanyama, ni jamii ya swala, jamii ya mbuzi, ni hizo jamii. Mnyama huyu ana sifa zifuatazo. Jambo la kwanza, huwa yuko very sensitive na hali ya maji. Yaani ana uwezo wa kusikia harufu ya maji aliko hata kwa umbali mrefu sana. Hiyo sifa ya kwanza. Sifa ya pili, inapotokea akawa sasa ana kiu ya kunywa maji na anajua mwelekeo wa maji yanapatikana huku, na huwa hakuna kitu cha kumzuia pale anapotaka kuyaendea maji. Kwa nini? Haijalishi kwamba hiyo njia yenyewe anayoielekea ili akanywa maji, jana alikosokoswa kwenye maji hayo na mamba. Haijalishi hiyo njia anayopita, jana alikosokoswa na mnyama hatari kama simba au kama chui. Haijalishi hiyo njia, wakati huo anapokwenda anasikia kuna kama sauti za mbweha, Wanapiga kelele kwa kuwa tu shauku yake apate maji, hajawahi kuzuiliwa wala kugeuka. Namna hiyo hiyo ndiyo ambayo Daudi sasa katika kuwa na kiu na Mungu wake, katika kuwa na kiu na ibada, katika kuwa na kiu na uwepo, presence ya Mungu, anasema hiyo kiu ikiwa ndani yake hatozuiliwa kumwona Mungu wake aliye hai. Shauku ni hali ambayo ni kama mfumo fulani ndani ya mtu au ndani ya kiumbe kilicho hai, hasa wanyama. Hiyo shauku huwa wakati kuna kitu mtu anataka kufanya, si ndio? Anatamani jambo fulani liwe litokee, awe nalo. Sasa ni jambo moja kutamani kuwa na kitu, ni jambo lingine kuwa na hicho kitu unachotamani. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4 na mstari wa 2 anasema mwatamani. Pale anazungumza habari za maombi, mnaomba lakini hampati, si ndio? Mnaomba ili mtumie kwa ajili ya tamaa zenu na kadhalika. Lakini pointi pia pale anasema mwaomba, si ndio? Hampati. Lakini anasema mwatamani lakini hampati. Point, mwatamani lakini hampati. Unajua, kwa mfano hapa ni kanisa la miujiza. Asema Jesus Power Miracle Church. Maanake ni mahali ambapo tunapokuja tu hatuna mashaka na uponyaji wetu, hatuna mashaka na kufunguliwa kwetu, hatuna mashaka hata tungeambiwa tumelaaniwa laana vizazi 12, tukiingia hapa lazima igeuzwe laana kuwa baraka. Hatuna mashaka. Lakini wakati mtu amekuja hapa anaanza kutoa shuhuda, mimi nilikuwa 1 2 3 4 5, tunasikiliza. Alafu nasikia ndani yako anasema natamani na mimi ingekuwa ni mimi. Lakini kutamani ni jambo moja na kupata ni jambo la pili. Wakristo wengi wamewekea hali ya kutamani, I wish I could be ABCD. Na wish niwe mtumishi wa Mungu, na wish nihubiri kama baba yangu, kama baba yangu Peter anavyohubiri. Natamani niwe na mafuta makubwa. Natamani Mungu wa Elia awe Mungu wangu leo. Natamani nigeuze Tanzania nzima imjue Kristo. Natamani. Lakini kutamani ni jambo moja na kuigeuza au kufikia ndoto ni jambo la pili. Nisikize vizuri sana. Huyo hapa mtu anasema kama ayala ionavyo shauku. Sasa shauku ni nini? Shauku sasa ni nguvu, ni uwezo ndani ambao haukufanyi tu kutamani, unakufanya kuchukua hatua za kimaandamano kuelekea jambo lako. Amen. Yaani shauku, unatamani jambo, unaomba, unatamani liwe, haliwi. Sasa nguvu ya shauku ikikuingia shauku ndani yenyewe haina discussion. Na jambo lingine shauku, hiyo nguvu ikiingia shauku, jambo la pili, jambo lingine inajenga hoja ndani, inazaliwa hoja. Kumbuka Mungu anasema leteni hoja zenu. Huwezi kuwa na hoja mbele za Mungu bila kuwa na hiyo nguvu ya shauku. Amen, amen. Am I talking to somebody? Kuna mtu anazungumza naye hapa? Kuna mtu anaongea naye kweli hapa? Sasa nisikilize. Katika Biblia kila mahali unapoona Mungu alifanya mambo makubwa kwa mtu ama kwa watu au kwa jamii fulani, haijalishi background history ilikuwaje, lakini watu hao kuna miujiza mikubwa ilitokea. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nguvu ya shauku na kupokea ile miujiza mikubwa. Nikupe mifano michache, si ndio? Mifano michache, si ndio? Mfano wa kwanza, barikiwe mwanangu, barikiwe sana. Mfano wa kwanza, si nianze na nani ambaye mfano wake ni mzuri zaidi, maana wako wengi sana.
Wa kwanza, tuanze na Ana. Ana mamake na Samueli. Kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura nzima ya kwanza ile, kuna habari pale za Elikana. Mwanaume mmoja alikuwa Elikana, alimuoa mke wake anaitwa Ana, na alimpenda yule mwanamke kwa sababu kwanza alikuwa ni mcha Mungu. Biblia inasema uzuri hudanganya, si ndio? Bali mwanamke amchae Bwana, amchae Bwana. Najua baba uliona amchae Bwana. Wakati mama anakata mitaa hapa, nikajua kizazi huyu. Nikasema kizazi huyu. Amen, amen. Kizazi huyu. Kwa hiyo anasema mwanamke amchae Bwana ndiye atakayepata nini? Kibali. Elikana alioa mke mcha Mungu aliitwa Ana. Lakini kwa bahati mbaya wameenda Ana kupata mtoto, hakuwa na mtoto. Lakini alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Wanaomba, kusoma ile Biblia vizuri unasikia kila wakati walikuwa wanapanda Shilo, kwenda Shilo kufanya ibada. Na ibada ile wangetoa dhabihu nyingi kwa Mungu. Wangetoa sadaka za shukrani, malimbuko, chochote, fungu la kumi, sadaka zote za kila namna, sadaka za kuinuliwa. Walikuwa waaminifu sana. Baada ya muda kwenda, Elikana akaamua kumuoa mwanamke mwingine Penina. Penina kumuoa kama mke wa agano lake, ila tu alitaka apate watoto ndani ya tumbo yule mwanamke. Lakini Biblia inasema wanapokwenda Shilo, huyu Elikana umpa zaidi Ana, kwa upendo wake bado ulibaki kwa Ana. Lakini wakawa wanapanda, wanashuka nyumbani, wanakwenda Shilo, wanashuka nyumbani. Ana, Biblia inasema huyo mwanamke Penina alikuwa ni mwiba kwake, akigusa tu mtoto. Yaani ukisoma maneno ya mwanamke, samahani kwa kusema makabila ya watu, yule angekuwa Mzaramo, yule alikuwa Mswahili wa mama balaa, kwa sababu ukisikia anasema alikuwa akimchokoza chokoza, alikuwa na chokochoko. Unajua mtu mwenye chokochoko, yani akuachi utulie, hataki utulie. Ukigeuka tu amekuchokonyoa na jambo. Angalia alivyo mama mwenyewe, hata kama ungependezaje, angalia makeup yenyewe imedunda, yani ni hivyo tu. Mbaya zaidi akutaka waguse watoto wake. Ana alikuwa na uchungu ndani, anaumia, akawa na tamani. Kwa nini? Kwa sababu alijua katika historia ya Mungu yeye si mwanamke wa kwanza kuwa tasa. Wako waliokuwa tasa na wakapata watoto, na mmoja wapo akiwa Sara. Alisoma habari za nani? Za Sara, kwamba Sara katika hali ya kuwa kikongwe kabisa kabisa, Mungu alimpa uzao. Kwa anaposoma hizo habari Ana anasema, oh, natamani na mimi natamani niwe na mtoto, lakini bado hakuwa na mtoto. Huyu Mungu hakuna jambo gumu la kumshinda, yote yanawezekana kwake na kwa yeye aminie. Natamani yawezekane kwangu, lakini hayakuwezekana. Sema siku moja, sema siku moja, sema siku moja. Yaweza ikawa leo siku moja. Amen, amen. Mungu hahitaji siku saba, anahitaji siku moja kwa mtu ambaye kaamua. Biblia inasema siku moja ile nguvu ya shauku iliingia ndani yake. Ilipoingia nguvu ya shauku ikazaa hoja. Hoja gani? Nitakwenda mbele za Baba, sintakula sintakunywa. Na hoja ikawa kwamba huyo mtoto ukinipa atakuwa madhabahuni kwako. Hiyo ndio ilikuwa hoja. Ilipoinuka nguvu ya shauku ndani, ile nguvu ya shauku akaenda madhabahuni isivyokuwa kawaida. Sikiliza, nguvu ya shauku ikiingia kwako ni kwa kawaida. Ubarikiwe mama. Unajua kwa nini watu wanaabudu kawaida? Kwa nini watu wanaomba kawaida? Kwa sababu hakuna nguvu ya shauku ndani yao. Mtu mwenye nguvu ya shauku akija madhabahuni hapa, hata mwenyewe baba utachanganyikiwa, kwa sababu anautangulia upako mbele. Asubiri, simama, uombe, luka luka.
Inuka uombe. Yani amepagawa, amechanganyikiwa, yuko so confused kwa sababu yuko na jambo, yuko na hoja, yuko na hoja. Akasema leo sintakula, sintakunywa, nitakaa mbele za Bwana. Mume wake akasema, mwanamke wewe umepatwa na nini Hana? Kwani mimi sio bora kuliko mimi sio mume bora kwako tena? Akasema wewe ni mume wangu na kupenda, I love you my husband, lakini leo liko jambo, sintageuka, sintarudi mpaka jambo limetokea. Na ndio maana maombi hayo hata kuhani mwenyewe Eli yalimchanganya akili. God bless you. Bariki mwanangu. Unafikiri kufika hatua Paulo mtume akusema ikiwa tumechanganyikiwa, if you think we are out of our minded, kama nadhani tuko nje akili zetu ni vichaa, ni kwa ajili ya Kristo, kwa sababu ndani yetu tuko na hoja naye. Dunia sasa, mbingu na Roho Mtakatifu anatafuta Wakristo wale ambao wakati wa kanisa la kwanza na Mungu wao, walikuwa wamevurugwa na Mungu wao. Kwa habari za Mungu walionekana hawana akili kabisa, lakini mbele za Bwana hicho ndo kizazi anataka. We are too much reluctant, very very reluctant. Tumesilizika, Yesu atakuja kunichukua. No! Anointing haijawahi kushuka juu ya mtu kama si kwa sababu ya vita. Upako ukishuka juu yako una sababu ya vita, na vita hivyo ni ili upate kuwa mshindi wa vita hivyo. Biblia inasema yule mwanamke, tumsome kidogo ana pale, tumsome kidogo, mimi naenda na muda, tumsome kidogo pale, si ndio jamani?
Amen. Amen.
Samueli wa kwanza mstari ule, tusome mstari tena, Biblia nzuri hii.
Yes.
Anasema mstari, okay, mstari wa 10.
Amen.
Hebu soma pale mara moja.
Mstari wa 10 anasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
Anzia mstari wa 8, wa 8, yes.
Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini? Kwani huli chakula?
Amekataa kula. Amen, amen.
Kwa nini? Yes.
Amekataa kula chakula. Endelea.
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Endelea.
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo.
Ndio.
Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Jesus.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nami nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani kamwe.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Za maisha yake. Ndio.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywani
Kidogo alipodumu kuomba mbele za.
za Bwana.
Okay, endelea.
Eli akamwangalia kinywani chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Alizaniwa kwamba amelewa.
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini?
Ndio.
Achilia mbali divai yako.
Yes.
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Thank you. Amen. Asa mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Endelea, kuna point hapo.
Akasema, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Hapo hapo.
Ni mara ya mwisho lini ulimimina roho yako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako waokolewe? Amen.
Amen.
Ni lini ulimimina roho yako mbele za Bwana wa ukoo wenu wamgeukie Yesu? Anasema nimemimina roho yangu mbele za nani? Za Bwana.
Mbele za Bwana.
Manake tendo hili ni tendo la kufa na kupona. Lakini kinachomsukuma pale nini? Ni nguvu ya shauku.
Amen.
Inatosha mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ni nguvu ya nini? Alipotoka tu pale Hana, ulifunguka. Historia ilibadilika. Nikuulize swali, niulize kina mama swali. Ni mama gani hapa ambaye leo hii umekaa muda mrefu huna mtoto? Kwanza, hitaji la mwanamke, furaha ya mwanamke yeyote duniani ni mtoto ule wa kwanza anapozaliwa kwenye mikono yake. Na ndio maana kwa nini Mungu alimtaka mzao wa kwanza au wake? Kwa sababu alijua ni mtoto wa moyo wa huyo mwanamke. Na Mungu siku zote anataka kile ambacho ni cha moyo wako, kile ambacho unakipenda sana cha kwako kwenye moyo, cha kwako ndo hicho. Ujui kingine kitatokea, ndo hicho unacho. Ndio maana akasema mzaliwa wa kwanza ni wa kwangu, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni kama gold, ni kama fedha ya thamani, si ni kitu cha thamani. Na ndio maana mtoto wa kwanza tu kwenye mikono ya mama, na mama anabadilika kabisa, ufahamu wake wote unabadilika. Hawi tena ni yule binti, anakuwa mama. Anajiona automatically kabisa ni majukumu kwa mtoto. Na pia usipoangalia vizuri, ndipo pia kunaanza kuwa na mgogoro kati ya mume na mke hapo kwa mtoto wa kwanza hapo. Yaani bado tangu umekuwa na mtoto basi hata hivi na kadhalika. Lakini angalia, Ana anasema mtoto huyo huyo utakaonipa, nitampeleka hekaluni, hatakuwa mikononi mwangu. Wakati huo kinachomfanya asimangwe ni kutokuwa na mtoto. Hiyo hoja si ya kawaida. Hii hoja kibinadamu haiwezekani. Na ndio maana alipotimiza tu hilo, Biblia inasema alipata watoto wengine 6. Kuna vitu tunaweza kuving'ang'ania kwenye maisha yetu wakati Mungu anavihitaji, kumbe vinakuwa mbegu ya kuzaa vingine vikubwa. Ndio tumemwona Hana, muujiza wa kupata mtoto kufunga tumbo ilikuwa ni matokeo ya nguvu ya shauku. Kitabu cha Warumi, hiyo nitasoma tu. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10. Paulo mtume anaandika hivi, na nukuu: ndugu zangu, nitakalo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Mstari pia anasema, kwa maana nawashuhudia ya kuwa wanabidii kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Lakini ukirudi kwenye sura ya 9 kwenyewe lugha inabadilika. Kwenye 10 anasema nitakalo sana. Waweza ukataka jambo lakini si sana. Waweza ukataka kitu lakini si sana. Lakini ikiingia kutaka sana, kuna mambo kwako yanabadilika namna kuforce. Hiyo force ni nguvu ya shauku. Sura ya 9 pale mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, nasema kweli wala sisemi uongo, na Roho wa Mungu akinishuhudia katika nia yangu ya kwamba nina huzuni isiyokoma moyoni mwangu kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya ndugu zangu, maana kwa ajili ya watu, kwa ajili ya Israeli ambao walifungwa giza la kumtambua Kristo kwamba ndo Masihi katikati yao. Kwa hiyo Paulo anasema nina uchungu usiokoma, ana huzuni isiyokoma, si kwa sababu ya kukosa chakula nyumbani, ana huzuni isiyokoma, sio kukosa pesa, Ana huzuni isiyokoma, si kukosa chochote cha dunia hii, isipokuwa ndani yake iko nguvu ya shauku ya kutaka ndugu zake waokolewe. Na ndio maana Paulo mtume kwa sababu ya shauku hiyo hakuwahi kutulizwa, Akipigwa anasema kufa ni Kristo, anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ikawa ni hoja ya kutokumzuia, kwa sababu alikuwa na uchungu, liko jambo anataka litokee kwenye familia. Ngoja nikupe ushuhuda. Mimi upande wa mama yangu, hakika ilikuwa ni ngumu sana wokovu kutokea. Wajomba zangu wote walikuwa ni walevi, kizazi chao yani ni vurugu zote, fujo, yani hakuna Mungu. Kwa sababu babu yangu upande wa mama alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini alikuwa ni mtu ambaye hana Mungu ndani yake. Kwa hiyo watoto wake kweli wakasoma na kadhalika, lakini wengi wote unakuta tu wamekaa tu kama mazuzu hapo hapo tu. Wakati Yesu amenitokea, agano langu la kwanza kabisa nilimwambia Yesu, nataka ndugu zangu kwenye kizazi changu mimi Kennedy, lazima watokee mitume kwenye familia hii, watokee manabii, watokee wachungaji, kiwe kizazi cha wacha Mungu. Mungu akasema sawa, lipa gharama. Lipa nini? Kwa ikuwa jambo rahisi. Hayo maombi yalikuwa ni ya kufa na kupona, ndugu yangu. Sometimes ningefunga na kuomba, namtaka Mungu, namlilia Mungu, si kwa maisha yangu, namtaka Mungu atokee, awatokee. Nataka nikwambie kwa kifupi, Mungu alianza kuokoa watu ambao walikuwa wameshindikana kabisa. Kuna mdogo wangu mmoja, mtoto wangu mdogo, yuko Mwanza, ni mtumishi wa Mungu, anafanya mambo makubwa sana leo, lakini background history yake ilikuwa ngumu sana sana. Alikuwa ni mtu ambaye ameamua kuwa jambazi sugu, alishindikana, na ifika mahali ambapo ukoo mzima umemtenga, umtaki. Mbaraka akija nyumbani, vipi amekuja Mbaraka, fungeni milango. Alikuwa anaweza kapita na chochote, lakini mtu tumaini lake ilikuwa kwangu tu. Ndio maana mama akasemaje pale kwamba ukiona mtakatifu auone mtu alivyo katika dhambi, unauona upendo wa Kristo kwamba huyu naye ni wa kesho, huyu ni wa kesho kutwa, huyu kama nilivyopatikana mimi naye atapatikana. Nikawa namkumbatia, akaniambia hata wajomba zangu, yani kama kuna mtu kwenye familia, yani mtu wa maana ni Kennedy tu, nyie wote nyie hamna kitu. Alikuwa akija kwangu ana mangeu, kapigwa, namchukua nampeleka saluni. Naambia unajua utakuwa mtumishi wa Mungu wewe. Anacheka, bro wapi wapi? Utakuwa mtumishi wa Mungu. Ananyolewa, anakuwa smart, nampa nguo za kuvaa, anatoka pale. Mjomba wangu mmoja akanichukia sana, alinichukia vibaya mno. Akaambia wewe ndo unamfunja tabia mbaya huyu bwana mdogo au mwizi, mkatae. Nikamwambia sikiliza, mimi mwenyewe sikukataliwa na Yesu, nitamkataje? Huyu ni mtumishi wa Mungu baadaye. You can't believe it. Yule bwana mdogo, nimeenda kipindi fulani, nimeenda South Africa, nimekuja Zambia na nafanya huduma. Baadaye narudi, niliota ndoto tu kwamba namuona amekuja kwangu ana suti, amependeza sana, sio yule tena. Nilipoamka nikasema Yesu nakushukuru, umeokoa. Hivyo hivyo umeokoa. Narudi Tanzania, nimefika Kiwalani kule Dar es Salaam hapa, nimefika Kiwalani, naambiwa Mbaraka yuko Mwanza ameokoka. Nikafunga safari ya kumfuata. Nikaenda kufika nikakuta anasikiliza nini? Anasikiliza zile cassette za Mzee Krora. Ndo alianza anasema, yani akaanza kuomba kuongea mpaka namuigiza Mzee Krora. Nimefika tu nakumbatia, anasema yo kaka nimeokoka. Tukakumbatiana pale, nililia machozi sana. Nikamwambia kumbe Yesu unaweza eh? Kumbe Yesu unafanyaga vitu vya ajabu namna hii. Lakini I pay the cost. I pay the price. Nilikuwa naomba namtolea sadaka. Naomba nashika sadaka. Naambia Mupa Mbaraka nakuita. Kokote ulikoweka sadaka kwa mizimu, mimi nakuita kwa sadaka hii. Hata kama ni ndogo, iko siri ya ajabu sana. Ni uchawi wa kiroho ambao si wa kawaida. Kweli nafsi ya mtu inaachiliwa. Leo ni mhubiri ambaye nikimleta hapa, maneno yangu ushuhuda wake labda ashuhudie yeye. Katika asili ya kuumbwa kwetu sisi wote tumebeba nature ya Adamic covenant. Na ndio maana wakati mwingine nawaambia watu, usiseme mimi napita sana kwa sababu nilikuwa Muislamu, napita sana kwa sababu nilikuwa, mapito ni yale yale. Maadamu umeamua kuwa na Yesu. Mimi nilikuwa Mpentecost, nilipoamua kuwa na Yesu, Tena wengine ni wachungaji waniambia mimi na roho nyingine sina Mungu. Sasa waniambia huyu hajaokoka, huyu kaenda kuunganika na watu wengine waliopotea, mitume na manabii. Ndio wamekuja kumwamini Mungu wangu baadaye. Na leo namshukuru Mungu amenipa heshima kubwa sana na kutokea na kuzaliwa. Sometimes nashangaa Mungu, siku moja nashangaa nimekaa, baba, watu wananiambia, jamaa wengine nimesoma nao shule, waniambia kitu cha ajabu sana. Wakamwambia, I see, tunamshukuru Mungu kuwa na mtu kama wewe Kennedy. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia sisi huwa tunakusanyika mahali pamoja, tunafuatilia mahubiri yako kwenye YouTube, kwenye nini tunafuatilia. Na kuna watu wanasema kwanza na mimi naacha pombe, naacha. Kuna watu wengi wameendelea kuokoka. Nikasema Mungu, hivi tu kabisa simple namna hiyo. Mbona mimi nahubiri kawaida tu? Akaambia kuna watu wale maombi ukiomba wanajiconnect nao na wanapata uponyaji kwa njia ya simu zao. Wanafanya hivyo mpaka leo. Mimi nikapiga magoti nikalia sana. Kaambia mimi ni nani? Mungu unafanya mbona mambo ya ajabu haya? Mbona nilikuwa mtu ambaye hata sina maana yoyote. Inapokuja kwenye grace, kwenye neema, na ukatambua nini maana Roho Mtakatifu ndani. Amen, amen. Mama amesema pale kwamba Roho Mtakatifu akishajaa ndani yetu, angalie background history, umesoma hujasoma, umetoka wapi, wewe ni nani? Maana yake utambulisho mbele za Mungu au tena Msukuma, Mnyakyusa, Mdengereko, unakuwa mwana wa Mungu aliye hai. That is your ID. Yaani Roho Mtakatifu ndani, moja ya kitu ambacho anafanya ni kubadilisha utambulisho kwenye ulimwengu wa roho. Hatutambuliki tena kina Makipesile waliotambika mizimu. Sisi ni wana wa Mungu mbele za Bwana. Shetani akituona atuone kwenye mizimu yake, anaona Mungu, anaona malaika, anaona mbingu. Tuko duniani, anaona mbingu. Wewe mkamate leo Roho Mtakatifu. Biblia inasema kuna point mama amesema Sauli alipopakwa mafuta. Number 1, yale mafuta yalimfanya, si ndio, roho asema utakuwa mtu mwingine, utakuwa kama wao. Number 1, utakuwa kama wao, kama walivyo na nguvu wao, kama walivyo matajiri wao, kama walivyo na heshima wao, kama walivyo na utukufu wao. Utakuwa kama wao katika mamlaka walionayo, utakuwa na uwezo kama walivyo na uwezo wao, lakini utakuwa mtu mwingine, manake hautakuwa yule tena. Unajua kwa nini leo watu unasikia unafuatiliwa na mizimu mizimu, uchawi uchawi? There is something, kuna kitu kijafanyika bado, kuna jambo bado hujaamua wewe, kuna nguvu ya shauku ndani yako haijakutokea, hujafanya maamuzi ya badiliko. The moment umebadilika, na wao watajua si wa kwao, umebadilika. Ndio binti yangu anasoma shule hapo, ni mdogo, ndo ameingia form 1. Huyo mdogo ameingia form 1. Nikamwambia njoo mlimani nikuombee. Ukija kwangu usije kwa baba yako, nakuja kwa mtumishi wa Mungu, nakuja kwa apostle. Sawa daddy, nikamwambia okay. Chapa. Akaja mlimani. Anapenda vituko. Si unajua watoto wa kike na baba eh? Baba tupige selfie, nikamwambia piga sana selfie, lakini baadaye tukutana kwenye fire. Tukutana kwenye nini? Kwenye fire. Baada ya pale kapiga selfie zake mlimani, sawa, nikamwambia okay, tukae pale, mama kaa pale. Hapa sasa mimi hapa sio baba yako. Mimi hapa ni mtu wa mbinguni, nataka nitoe makorokoro ndani yako. Nikaanza kumwombea. Sasa kuna watu wakati nimeombea, naambia kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna madhabahu ya kina Makipesile inakufuata. Mimi sio Makipesile, mimi ni Kennedy, ni mtume, ni wa mbinguni mimi. Amen, amen. Nikamwambia kama kuna madhabahu, kuna maroho yanakufuata kutoka upareni, kwa sababu my wife ni Mpare. Nikamwambia leo nayapisha yakae mbali nawe kwa jina la Yesu. Sasa wakati namuombea mpaka baadaye nini, kuna vitu aka vomit. Unajua watoto wa kike sasa hivi wanakutana mifumo mingi mingi sana. Watoto wetu kizazi hiki wanahitaji maombi sana, muda wote waombewe.
Baadaye nimeweza kumwambia, kwa hiyo sadaka yako iko wapi? Sadaka hii hapa baba. Kaeka pale sadaka, nikamtamkia baraka. Nikamwambia nenda ukafanikiwe. Kama ulivyofaulu masomo darasa la 7, kafaulu form 4, 6, chuo, na hatima yako hiyo kubwa zaidi. Kwa nini nakuambia haya? Nakuambia kwa sababu kuna tabia ukiziangalia kwa mtoto wako unaona kawaida tu. Yaani jamani ndio watoto wa siku hizi. No, lazima ufike mahali uchukue hatua. Kuna tabia uzikatae, usichukulie hatua. Kuna mtu akaniambia, Apostle, sasa inakuwaje mwanao anatoa sadaka kwako? Nikamwambia atoi kwangu, anatoa kwa Mungu wangu. Kwani mama utoaje sadaka kwa baba? Utoaje, sio kwa baba, utoaje sadaka kwa nabii? Unataka nini kwake hiyo sadaka? Unamtaka Mungu wake, si ndio? Lakini sio mume wako. Sio mume wako. Kwa maana unapotambua nafasi kwamba huyu Kimanza, hapa huyu ni simba wa kabila la Yuda. So yule tena nataka upako huo. Wakati unahubiri nilikuwa naona neema nilikuwa nakuona pale baba. Kwa sababu ndani yangu nimeweka agano kwamba kizazi changu mimi hakitatawaliwa na mizimu. Lakini haitoshi tu kwa maneno, lazima nipige ngome ndani yao. Na waita watoto wangu kiume na vunja roho ndani yao. Sasa mtu akamwambia, Apostle, unamwombea mwanao utafikiri kama si wako, akamwambia tena sijamuombea bado. Ndivyo unavyotakiwa kufanya. Halo. Halo, halo. Sema ee Bwana, Roho Mtakatifu, nimechoka kutamani. Nimekataa kutamani. Nimetamani kwa muda mrefu kuwa na nguvu zako, kuwa na uwezo wako, lakini leo nataka nguvu ya shauku, roho ya shauku inishukie, ya kutamani, ya kwenda viwango vya zaidi ya kutamani, kwa jina la Yesu. E Bwana, ndani yangu amsha kiu, amsha njaa, amsha nguvu ya shauku kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wa 6 anasema, heri wenye njaa na kiu ya nini? Heri wenye kiu na njaa ya haki, ama njaa na kiu ya haki. Asema maana hao watafanyaje? Watashibishwa. Mfano wa pili, isingetosha muda kuletea habari za mwana mpotevu, wengi mnajua, si ndio? Mwana mpotevu alikwenda kwa baba yake akaomba mali, apewe sehemu ya mali. Lakini wengi tunajua kwamba tangu vizazi na vizazi, kanuni ya kifamilia, mkubwa kwanza, mdogo baadaye. Mimi nasoma andiko kiufunuo, nikawa nawaza tu, nitafakari ilikuwaje. Ina maana baba huyu alimpa tu kiolela tu kirahisi mtoto huyu mdogo mali badala ya kumpa mkubwa kwanza. Kuna nguvu ya shauku iliingia kwa mtoto. Mara ya kwanza alienda, baba, nataka nipe mali, nipe sehemu inaniangukia. Baba akamwambia, wewe ni mdogo, utaharibu mali, bado hujakuwa. Akarudi. Haya, anapiga mipango. Baba, nataka sehemu ya mali yangu, bado ni mdogo. Sikiliza, nielewe. Biblia hii imeandikwa kwa ufunuo. Ukisoma kwa ufunuo utapata maana zaidi ya gazeti. Mimi nilipata mawazo ya kijana. Ilipozaliwa shauku ndani yake ya kupata peo mzigo pesa yake. Kuna hoja ilizaliwa ndani yake. Hoja gani? Sintaka hapa na kwenda nchi za mbali. Kama uogopa tutagombana. Unasikia vizuri? Najua kaka atachukia. Umenipa cha kwangu, yeye hujampa. Umenipa mimi kabla ya yeye, lakini mimi hoja yangu baba, ugomvi hakuna. Ule ugomvi wa Kaini na Abeli hautakuwepo kwetu. Na kwenda nchi za mbali, Abeli kama baada ya kutoa dhabihu angeenda nchi za mbali, Kaini asingemuua. Lakini Abeli kuna kitu kilifichwa ili tupate kujifunza leo. Akasema tena nchi za nini? Aliposema hivyo tu, chukua mzigo wako pap. Akaenda. Biblia inasema alipokwenda kule, sikiliza, hakuna duniani mtu mjanja kwa kuzaliwa, wote ni washamba kwanza, tunakuwa ni wajanja baadaye. Nilipofika tu hapa nikawa mshamba madhabahu, na angalia angalia, sielewi, ni mara ya kwanza.
Sijui hata mlango unatokea wapi. Si ndio? Ni kweli si kweli? Sasa bwana mdogo amepata mamilioni ya pesa, ushamba ule ndio ulimfanya sasa naye kujirusha. Akajirusha, akajirusha, akajirusha. Anaona anadhani pesa zinakuja, haziji, pesa zinaongezeka kwa miradi. Kura anasa, kura anasa. Biblia inasema baadaye akafilisika. Akakaa, akaenda kwa mtu mmoja aliyekuwa na nguruwe, akampa ajira kutunza nguruwe. Bwana mdogo analisha nguruwe, anahuzunika. Natamani, nasikia tu story. Kwa baba yako sasa mifugo imeongezeka. Zile mali zimeongezeka pengine maradufu. Ay, natamani ingekuwa kwa baba. Sema natamani. Sema natamani. Ndio wengi tunatamani. Natamani. Kesho kuna habari imekuja tena. Yaani baba yako nakwambia, yaani pesa imeongezeka, wafanyakazi wameongezeka na mishahara imeongezewa. Na ndio maana akasema niwe mmoja wa wafanyakazi kwa sababu najua kuna mshahara atapata. Oh, natamani. Lakini siku moja, haleluya, natamani kwako iwe leo, siku moja iwe leo. Sikiliza, kwani Mungu alibadilisha anga, giza na nuru, alibadilisha kwa wiki nzima? Just a day. Then by commanding, let it be a right now. Ikawa alitamka kwa nguvu ya imani. Sikiliza, wakati kuko giza ukiwa na utupu, ilikuwa ni challenge kwa Mungu. Kwa sababu ile giza ilikuwa inazuia process ya uumbaji. Kuna nyakati unaanza jambo, hata wakati mnaanza hapa, najua kabisa kuna mambo mengi mmepitia makubwa, na kuna anga kabisa hili alikutaka madhabahu iwepo, alikutaka kwa sababu kwa asili nani ajuae, yawezekana hapa palijengwa madhabahu ya kuabudu majoka zamani. Mahali popote madhabahu ya Mungu inakwenda kujengwa, inakwenda kuteka territory za kuwepo zamani. Oh, barikiwe mwanangu. Nyie watu mtaniua, nataka nimalize message bado mnanivuta tu. Mungu akubariki sana. God bless you. Unaona hiyo? Kwa hiyo tunapoingia mahali kama hapa, maanake kuna misuli ya kiimani, kuna nguvu ya shauku iliingia ya kwamba haijalishi utasemaje, lazima Yesu apate kuinuliwa. Natamani, Biblia inasema siku moja, siku moja, anasema yule kijana akarudi kwenye senses, kwenye akili. Ukisoma kwenye Biblia inasema when he came, anasema when he came into his, kwenye lugha nyingine anasema proper, kwenye Biblia nyingine hajasema, kwenye lugha ya asili anasema proper, perfect. When he came into his minded. Sasa anasema aliporudi kwenye akili zake kamili za kujitambua kwa mtu, za kutambua haki zake. Sikiliza, uwezi ukawa makao ya Roho Mtakatifu mpaka ujitambue, ujielewe kwamba mimi ni nani duniani. Je, mimi ni yule Masawe au ni nani? Utakapoanza kujua kwa Masawe, nataka kuwa giant fulani, nataka kuwa simba fulani, nataka kuwa kamanda fulani, nataka kuwa mshale wa moto fulani somewhere, nataka kuwa mtu wa kugeuza jambo. Nasema hapo kuna shauku itaingia ndani yako. Kuna mtu mmoja akaniuliza, kwa nini nataka Roho Mtakatifu wa nini? Maana hajui. Ukijua, ukirudi kwenye ufahamu kamili kwamba oho, mimi ni matokeo ya kuumbwa na huyo Roho Mtakatifu mwenyewe. Unajua sisi ni matokeo ya Roho Mtakatifu, unajua ni matokeo. Ndio maana katika Biblia ya zamani kuna watu ambao walijaa Roho ndani ya matumbo ya mama zao, akiwemo Yohana. Kwa nini? Kwa sababu akizaliwa awe kiumbe cha tofauti, asiwe mtu wa kawaida. Na ndio maana kwenye Biblia kila mmoja ambaye alitenda makubwa, kuna namna, kuna nguvu ya shauku alimtaka Mungu, na Roho alipomshukia mtu huyo akuwa mtu wa kawaida. Mwambie mwenzio usikubali kuwa mtu wa kawaida.
Mwambie wewe sio mtu wa kawaida. Kataa kuwa baba wa kawaida. Kataa kuwa mzee. Kataa kuwa shemasi wa kawaida. Kataa kuwa mwimbaji wa kawaida. Kataa kuwa mchungaji wa kawaida. Kataa kuwa mtume wa kawaida. Mimi nimekataa kuwa mtume wa kawaida. Na mzee wangu Kimanza amekataa pia. Na mama naye amekataa pia. Nataka watu walikataa leo wamshangilie Bwana, waseme nakataa. Tumekataa kanisa la kawaida.
Amen.
Tumekataa ibada ya kawaida.
Amen.
Tumekataa maisha ya kawaida.
Amen.
God bless you.
Nina kubwa.
Samson akasema, sikiliza, Samson hakuwa mtu wa misuli kama bouncer. Angekuwa bouncer, Mungu yuko ana sehemu gani kwake? Alikuwa ni mtu wa kawaida. He was just an ordinary person. Then very ordinary. But kipi kilifanya changes? Ni ule uwezo wa Roho juu yake. Ndio maana akasema, Delila, sikiliza, mimi ni mtu wa kawaida kabisa kabisa, lakini kuna wakati kuna roho akinishukia na kuwa si mtu wa kawaida. Pokea nguvu ya kutokuwa kawaida leo.
I receive.
Mwaka 2026 we are going to pass through so many challenges, so many hardships, occultism, mambo mengi, lakini watakaoshinda wanaojaa uwezo huo. Ndio maana kanisa hili umshangilie baba huyu, uwashangilie watumishi wa Mungu hawa kwa kupata maono ya kwamba sisi oh.
Amen. Amen. Amen.
Hey, hey.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Sikiliza, mimi sio mtoto katika imani. Kuna baadhi ya vitu navijua jua. Kaeni wazee wangu, kaeni wazee wangu, msisimame sana. Kuna vitu navijua jua kidogo. Kuna vitu navijua kidogo. Kuna vitu navijua. Oh, God bless you mama. Kuna vitu navijua. Kanisa ile wakati babu anasema maneno na hata pia nikiwa naomba, kweli sio kiburi, sio jeuri, siendage kila mahali. Nikiwa kwenye maombi ya siku 70 mlimani, huwa siwezi kwenda mahali pote kuhubiri, sijawahi. Mpaka nimalize nini? Siku zangu. Japo kuna baadhi ya watu wakija kunifuata kuombea, naombea. Lakini naambia hapana, sipo hapa kwa ajili ya kuombea watu. Kwa sababu nahitaji utulivu wa ndani wa energy. Nisikize vizuri sana. Lakini wakati unazungumza, unatambulisha viongozi, idara na kila kitu, mimi nilikuwa natoka machozi. Kwa sababu my desire, kitu ambacho kinawaka ndani yangu kwenye moyo, ni Mungu kurejesha kanisa lake la kwanza, Yesu, Tanzania. Kanisa la kwanza. Nilikuwa na wazee wa kanisa, nilikuwa na mashemasi, nilikuwa na department zote, idara zote zikuwepo. But that people, although walikuwa ni watu wa kawaida, walibadilisha ulimwengu wa siku zao. Nyie ambao mnasoma chuo, si ndio? Ninaamini sio kama vyuo vingine, hicho chuo ni cha Roho Mtakatifu, lazima tu. I believe that. Manake pale uendi chuo kupata head knowledge tu, unapata kuwa equipped uwe giant. Hicho ndio kilio. Wakati naomba maombi fulani siku moja, Roho Mtakatifu, nina kilio kikubwa, nataka mashujaa, waamke mashujaa kwenye mataifa. Ili kanisa napoliangalia naiona misingi hiyo ya kanisa la kwanza, ambalo matokeo, kwa mfano leo mwezi huu wa kwanza, sio sisi tunaomba, nawaambia ukweli, watu wengi wanafunga na kufanyaje na kuomba, but most of them wanafunga wakiwa kazini kwao na wakutani kanisani. Uwe kazini akiwa umefunga, si ndio? No, jambo zuri tu. Lakini kanisa la kwanza walipofunga walikutana kanisani, wakaumega mkate, wakawa empowered. Unajua hapa sihubiri, natengeneza misuli ndani yako. Amen, amen. Na kufanya recruitment, kwa sababu ndani yako yuko giant. Kuna mtu mwenye nguvu ndani yako hajapata kuamka. Akiamka huyo, wewe sio mtu wa kawaida. God bless you. Mungu akubariki mwana. Kuna Uwezo uko ndani yako, hujawahi kuona, uko ndani yako. Kuna nguvu iko ndani yako mama, kuna nguvu iko ndani yako. Hiyo nguvu ngoja leo shauku itokee. Jumapili itakuwa ni habari nyingine. Kuna watu utaondoka ibada ya leo, oh my God. Kuna mwingine utajikuta tu unashandalize tu rapa shataka reperekeshe rantorabosaka, wataulizana huyu vipi, imetokeaje huyu, imetokeaje huyu, imetokeaje, mbona alikuwa kawaida, imetokeaje? Acha itokee leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Gereza mandozi ramakayata hebosata. Roho Mtakatifu akaniambia kuna namna anaandaa kanisa lake. Hilo kanisa naliona hapa leo, kanisa la kwanza la mitume, ambalo naambiwa ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 na mstari wa 32 anasema na jamii ya walioamini walikuwa moyo mmoja na roho moja. Roho moja. Sikiliza, hapana aliyesema hiki ni cha kwangu. Hata muda, wale muda waweza kuukashia na wengine muda wako. It's not only about money or material things. Muda wako tu Mungu ataka ushare na watu wengine. Ukae kwenye moment ya kuzungumza habari za ufalme na watu wengine, si ndio? So anasema hakuna aliyesema muda wangu ni wa kwangu wa shambani, muda wangu ni wa kwangu wa Kariakoo. Sikuzuii kwenda Kariakoo na kuambia habari za ufalme na siri za kuwa mshindi na kanisa la ushindi. Kualishia vitu vyote muda wao pamoja. Mungu akupe mtu, watu wa moyo mmoja na wewe na roho moja na wewe. Listen to me. Wakati Mungu anasema nami, nikamwambia Bwana kwaje, akasema hujaona ufanisi wa Daudi, alimpata Jonathan wa moyo mmoja na roho moja na yeye. Kwa Daudi kutokuwa na Sauli yalikuwa ni matokeo ya Jonathan wa moyo mmoja na roho moja na yeye. Ili kanisa na moyo mmoja hii. Ili kanisa na roho moja hii. Ili kanisa na moyo mmoja. Kanisa ambalo halina roho moja na moyo mmoja, wako divided, wako scattered. Agiza chochote, wanakukodolea macho tu. Ibada ni ya kwako na mke wako. Lakini kanisa la Kristo, la mitume, la manabii, lilojengwa katika msingi huo, watu hawajali wamepoteza nini. Mama amenishangaza sana, kutoka lini na gari uje, kuna nini? Moyo mmoja, roho moja. Ukimpata mtu mmoja, watu wawili watatu wa roho moja na wewe na moyo mmoja na wewe, ni zaidi ya makumi elfu ambao wako kinyume chako. Bishop, Mungu ameniambia usitafute kanisa la umati wa nyomi, tafuta watu wa roho yako na moyo mmoja na wewe. Ukiwapata hao, ukisema tena kushoto, mnakwenda kushoto, kwenda kulia, mnakwenda, kwa sababu mko roho moja na moyo mmoja. Bwana akaniambia napomuunganisha mke na mume, siunganishi mwili, nafsi naunganisha roho kuwa moja na mwili mmoja. Ndio maana shetani huwa anapiga roho moja na moyo mmoja. Akiharibu moyo mmoja na roho moja kati ya ndoa, ndoa haipo. Hata katikati ya utendaji wa serikali, viongozi wa serikali ili wafanikishe jambo kwenye wizara fulani, wanahitajika watu wakae katika oneness, moyo mmoja, roho moja. The moment division, hata kama kuna mabilioni ya pesa, hakuna miradi kufanikiwa. Mungu alete moyo mmoja na roho moja kwenye anga la Tanzania, moyo mmoja kwa jina la Yesu. God bless you. Tafuta mtu wa moyo mmoja. Unajua sisi unaona popular. Watu wananipenda, wananikubali. Lele, wengine wanakushetua tu. Anakuangalia, angalia, eti amekuja hapa. Tunamwangaliaga tu. Lakini uzalimu mpendwa. Mungu akupe mtu wa moyo mmoja na wewe. Wangapi hawajaolewa hapa? Nyosha mkono juu. Wangapi hawajaoa? Nyosha mkono juu hujaoa. Jamani, promotion hiyo. Mungu akupatie mume wa moyo mmoja na wewe, wa roho moja na wewe. Ndio, akupe mke wa moyo mmoja na wewe na roho moja na wewe, atakuvumilia kwa magumu yote.
Mwanangu pokea mume wa moyo mmoja na wewe. Amen, amen. Atabeba madhaifu yako. Ule wimbo huyu ni chaguo lako utatimia. Kwani baba na mama si wamepitia mengi na wao, lakini si wameshinda na wazidi kushinda mpaka leo. Hallelujah. God bless you. Amen, amen. Hata katika ndugu, Mungu awape kwenye familia yenu kwa moyo mmoja na roho moja. Ni vyema kama nini ndugu akae pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Ndiko kulikuamuliwa baraka za ukuu na mafuta ushuka katikati yao. Mwana mpotevu akaenda. Baadaye siku moja aliporudi kwenye kaya akasema, sasa nitarudi kwa baba yangu. Sikiliza, wakati nguvu ya shauku imemwingia ikazaa hoja. Unajua hoja gani? Nitasema mimi si mwanao. Sistahili kwa nani? Hivi kuna baba kweli aje mwanao kama leo? Mimi ndo mwanao umenizaa kwa baba kwanza, unajua mimi sio mtoto wako. Na watafutia nini hapa? Natengeneza ngoma gani hapa? Wanasema bwana niambie, angalia mwanao vipi? Inakuwaje? Niambie kesi. Ndio maana baba hakujibu chochote. Tena alimfuata kule kule, baba alikuwa na akili. Ilikuwa bomu lile. Biblia inasema alipokuwa yungali mbali, baba akamfuata mwanae. Kwa sababu angekuja ndani ya nyumba na mama yupo, anasema mimi sio mwanao. Jiongeze hapo. Nguvu ya shauku ilipoingia, hoja ikazaliwa. Sikiliza, Biblia ituambii aliondoka na nini? Alikuwa anajipisha kwa maganda ya nguruwe, hakuwa na mshahara, ametupwa na nguruwe, alipata nauli. Sikiliza, nguvu ya shauku ikiingia ndani yako, haiangalii una nini, inaangalia kufika uendako. Inaangalia unakokwenda, inaangalia hatima yako, haiangalii una nini. That's why nimekuambia wale dia, wale nini ayala, hata kama yale maji na mamba. Ndio maana mtu mwenye nguvu ya shauku hataki taarifa kitu chochote hicho kinyume cha neno la Yesu Kristo. Akiambiwa kushoto huku kwa hiyo kuna watu wanauawa, kuna wachawi, anasema huko huko nitapambana nao. Kwa sababu ya nguvu ya shauku inaweka energy. Kuna nguvu ndani yako ambayo Mungu sana anaona yes. Ndio maana Mungu afanye vitu 100%. Ana 50 yake, 50 nyingine ya kwako. Nimalize kwa kusema hivi. Mithali 16 mstari wa kwanza, si ndio? Anasema maandalio ya moyo na nani?
Mwanadamu.
Jawabu la ulimi natoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa nini kuwe na maandalio ya mwanadamu, ya moyo wa mwanadamu, na jawabu itoka kwa Bwana ili ni share? Hebu soma tuone mtumishi wa Mungu. Napokwenda kumalizia hapa.
Mithali 3:16.
16:1.
16.
Na nimeshakutangulia kuisoma.
Amen.
Inasemaje?
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Maandalio ya moyo ni ya nani?
Ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Kutoka kwa Bwana. Hapo hapo. Sikiliza. Mungu ameweka agano na mwanadamu. Ndio maana anasema utakapokwisha kufanya ABCD, wewe kuamua kufanya 1 2 3, ndipo mimi Mungu nitafanya 1 2 3. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hiyo usikae mahali umepiga magoti, baba nakungoja. Kuna wakati unaposema unamngoja baba na anakungoja wewe. Hapo ndo controversies zinaanzia hapo. There are so much spiritual controversies katika maisha ya kiimani. Unakuta mtu amekaa mahali na kungoja Yesu, na kungoja Yesu, anakuangalia, anajitambua huyu, mbona mimi nakungoja wewe uanze mwendo? Malaika ndio nawangoja. Malaika anakusubiri uanze safari, ndio uanze msafara. Kwani walinzi mabodyguard wa rais anaongoja yeye, wanamngoja yeye katika protocol, si ndio? Hata sio tena sizungumzi rais wa nchi, lazima wa nchi, hata rais wetu hapa. Madam First Lady. Unasikia? We mwenyewe hapo ni mwana mfalme. Mtoto wa rais na mabodyguard wake na rais na mabodyguard wake, si ndio?
Nasema hivi, wewe ni mtoto, mabodyguard wako au mabodyguard wanasubiri wewe unaamua kufanya nini. Unapoamua tu wanaanza kusambaa, kutembea kwenda. Na ndio maana nimekuwa nakuja huku, napoanza tu wanasema usiogope, tuko pamoja nawe. Hakuna ajali, hakuna hofu, hakuna mashaka. Nikaanza kuwa wanatembea kibabe, kwa kila mmoja anaingia kivyake. Huyu jamaa kamanda, huyu jamaa ni rohoni huwa atambulikani. It's very difficult to define myself. Ni ngumu sana. Utaniona kama si jamaa gani, si mwalimu, si kama, yaani kuna namna namna tu unafananisha. Acha kufananisha na vitu vikubwa leo. Watu siku zote namna moja. Haleluya. Hey. Maandalio ya moyo ni lolote ulifanyalo wewe kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Chochote ufanyacho ili Mungu akumpendeze moyo, hayo ndio maandalio. Alafu ukishampendeza yeye hutamka neno la kibali juu yako. Wakati Nuhu amelandi kwenye ile ardhi kwa mara ya kwanza, Ararat, milima Ararat, cha kwanza alifanya maandalio ya moyo ya kumjengea Mungu madhabahu. Kwa anapojenga madhabahu pale Ararat, yalikuwa ni maandalio ya moyo kwa ajili ya matarajio ya mbele. Kulikuwa kuna mambo anaamini lazima tokee, maana hiyo nchi imesharibika, haina mimea, haina wanyama, haina chochote, ni kizazi chake wanaanza. So ana expect kwa maana ya mpya na kizazi kingine kila kitu. Wale wanyama walikuwa ni mbegu, wazaliane au wakae kwenye misitu, wakae kwenye maeneo gani, kila mnyama mahali pake. Yalikuwa matarajio. Biblia inasema Waebrania 1:11 mstari wa kwanza, basi imani kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo alikuwa na matarajio, yale matarajio akayatengenezea mazingira ya nini? Anajenga madhabahu kwanza. Na kwenye madhabahu Biblia inasema akutoa kila mnyama, hapana, alichagua nyama safi. Kama jinsi ambavyo ukienda kwenye banda la kuku siku ya Krismasi uchukui kila kuku. Na unasema kabisa, mbona unaona kama ana kiderideri, nipe mkubwa mkubwa, hebu ngoja niangalie misulisuli yake, unaminyaminya kwa ajili ya Pasaka, kwa ajili ya Krismasi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Akina mama mkienda kwenye beseni la mboga mboga, kwa nini mboga zote ni mchicha, mnachambua chambua mafungu? Mchele ni ule wa Mbeya, wa Kahama, wa Shinyanga, wa wapi? Unaanza ku mbona harufu? Unataka kilicho bora. Aunuki? Aha, unataka harufu, si ndio? Ni kweli si kweli? Maharage yale yale, haya si nini, ni combat, si nini, mzungu. Haya yanaiva dakika ngapi? Unataka maharage yanaiva haraka. Vipi kuhusu Mungu tunayemwabudu? Mungu yuko na selection ambayo si ya kawaida. I'm telling you. Na Mungu anataka watu walio smart. Very smart people. Kwa hiyo akachagua vitu vizuri, vinono, akaweka kwenye madhabahu. Biblia inasema Mungu aliposikia harufu, sikiliza, ya maandalio ya moyo wa Nuhu, akatoa jawabu la ulimi. Jawabu gani? Akatamka neno, akasema, maadamu nchi idumupo hapatakuwa na gharika. Akatoa jibu. Maandalio yako ya moyo ni nini? Mwaka huu 2025 nataka kuwa 1 2 3. Tengeneza maandalio ya moyo. Hayo unayosema ni ya Mungu, ameshasema tayari, nitakubariki, nitakuinua, nitakufanya kuwa mkuu. Ameshamaliza yeye. Ili sasa ukuu huo utokee, kuna jambo la kufanya. Andaa mazingira. Binti unataka kuolewa, si ndio? Andaa moyo wako, andaa mazingira ya kuwa mke sasa. Usikie kama binti binti, anza kukaa kama mke. Hata watu wakikuona, sometimes umebeba kibegi chako, wasema amekuja madam, kumbe bado maandalio ya moyo. Sasa unataka uwe mke wa apostle, wa prophet, wa kuhani wa Mungu, si ndio?
Au bado umekaa sharo sharo? No, you have to change up your mind. Alafu unakaa unajiseti. Hata vijana wakikuona wanakupigia miruzi huko na inawezekana yule mke wa mtu, mke wa mtu, kumbe bado tengeneza mazingira. Wewe unataka kuwa mume wa mtu, bado unashinda kula kula miogo sokoni ovyo. Change your mind. Andaa mazingira, maandalio ya moyo ya mwanadamu. So you can even, unaweza kaamua hata kuanza kuandaa tabia zako. Samahani. Mnisamee. Wewe sio mkutano wa wachungaji. Ndio kusema mimi andaa mazingira. Baba angetangaza kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Kennedy Akemwa, yuko kwenye mlima maombi. Ungeshangaa natokea hapo na gunia yangu. Ndio nimekuja sasa na mindevu. Vipi ndio huyu baba amekuja? Maana yake ungekuwa wewe unachotarajia ni upako tu. Lakini ufikapo umeona tasuti Ndio. Hata kabla ya kuja ni mchungaji wasema inawezekana labda mbunge akatutembelea leo. Au mkuu wa mkoa akatutembelea leo, si ndio? Mazingira unaandaa. Nimeoga, nikapiga ka perfume kidogo, kapo kwenye begi. Unakuja kwenye madhabahu ya Mungu sasa unakuja sharo sharo. Kwa watu wanakuangalia wanasema sawa, message ipo lakini anavonukia harufu. Jamani, now it's too much. It's too much. I'm done now. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya nini? Ya moyo ni mwanadamu. Ndipo jawabu la ulimi. Maanake jawabu la ulimi it has an prophetic declaration kwamba now you are mine. Sasa nimeona. Sasa nitakuwa adui ya maadui zako. Sasa nitapigana na wanapigana wewe. Maana kuna kitu umefanya. Si ndio? Hello. Sio, nimekuambia habari za nguvu ya nini? Ya shauku. Jambo la kwanza, Mungu azalishe shauku ndani yako. Uanze kutafakari vile ambavyo unaona umuhimu wa Roho Mtakatifu. Unaona kabisa kwamba kuna vitu vinamhitaji nani? Roho Mtakatifu. Sometimes nimeshuhudia Roho Mtakatifu ukisha kuwa ameingia ndani yako, si ndio Huwa anaweza hata kupigana na vitu vilivyoko ndani yako hujawahi kuviona. Mimi wanashuhudia wakati mwingine kuna dada mmoja alikuja kuombewa. Wasema ni kichaa. Nikamwambia okay, mwekeni kwenye uwanja huu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nataka operation yako ndani yake. Sikiliza, alianza kaka mara mapepo akalipuka, vikaanza kupigana wenyewe, sikumgusa. Vurugu bre vya manyama vinaongo. Kama msimguse. Baadaye tumetoka tumeenda, akanyanyuka mzima pa. Mzima pa. Vipi? Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Ni mzima. Hakuna kichaa, hakuna takataka. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Shauku, nguvu ya shauku. Leo walio na shauku na Roho Mtakatifu, shauku ni kama njaa, ni kama kiu. Mtu aliye na kiu cha maji, achana yale hiki kiu cha kawaida. Kuna kiu ambacho hata ungeona maji, ng'ombe wanakanyaga mle matope, hautazuiliwa kunywa, kwa sababu unataka kuokoa nafsi yako. Kuna njaa ukishakuwa nayo uchagui chakula. Hata unikwambia ni kiporo cha juu ulikipiga piga, hiki kitakaa sawa hiki. Leteni hapa. Nguvu ya shauku ambayo ni kama njaa, ni ile njaa ambayo wote mna njaa nyumbani. Kama tulivyokaa hapa, mna njaa. Mama anaandaa chakula. Mama chakula bado. Bado subirini subirini. Watoto wamekaa pale watano sita, si ndio? Sasa sikiliza, njaa ikigeuka kuwa shauku, huyo mwenye njaa ya shauku, unaposema tu kilichobaki nini? Maharage hajaungwa, hoja inazaliwa. Kwani mpaka yaungwe? Hivi anavyosema yuko jikoni tayari. Pokea nguvu ya shauku leo. Mungu amshe shauku ndani yako leo. Mungu amshe shauku yako ndani yako leo. Sema Ewe Mtakatifu, Ewe Mtakatifu, amsha shauku ndani yangu. Amsha njaa ndani yangu. Amsha kiu ndani yangu. Ninakuhitaji wewe. Wewe ni maji ya uzima. Wewe ni maji ya uzima. Kuna karama ndani yangu. Kuna vipawa ndani yangu vimekauka kwa kukosa maji.
Kosa maji, nimiminikie maji leo kwa jina la Yesu. Na katari ya ukame, na katari ya ukame, na kuhitaji Roho Mtakatifu. Ninyeshe mvua yako leo, ninyeshe mvua yako leo. Karama zizaliwe ndani yangu, vipawa vichipuke ndani yangu, uwezo wa kimbingu uchipuke ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema Roho Mtakatifu, nakuhitaji, nakuhitaji kwa nguvu leo, nijilie kwa nguvu leo, nijilie kwa nguvu leo, nina shauku na wewe, nijilie kwa nguvu leo, nina shauku na wewe, nijilie kwa nguvu leo, nina shauku na wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Simama ulipo. Can you stand up please? Can you stand up please? Simama tu mahali ulipo, simama. Na mimi nilikuwa natoa salamu wakati nataka nimpishe baba. Yes. Ndio.
Amen.
Tafakari, usione ibada ya kawaida. Kuna jambo Mungu anafanya. Hallelujah. Oh yes. Nina haja nawe, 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 nina haja,
Nina haja nawe, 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 nina haja,
nina haja, nina haja nawe, nina haja nawe, nina. Nyosha mkono wako juu. Mwambie Bwana naja na wewe. Mwambie Bwana haja yako leo. Nina haja na wewe,
haja nawe, nina haja nawe,
ewe Yesu. Nina haja na wewe,
haja nawe, nina haja nawe,
ewe Roho. Nina haja na wewe,
haja nawe,
unijaze.
nina haja nawe,
Nina haja na wewe,
haja nawe,
nina haja na wewe, nina haja na wewe
nina haja nawe, haja nawe, nina haja nawe, nina haja nawe, nina haja nawe,
Yesu, haleluya. Kumwambia Bwana haja na wewe. Mwambie haja yangu nijaze uwezo wako. Nina haja na wewe,